Bwana ni mwema Na wakati wote.
wakati wote. Bwana ni mwema.
Jamani, kwaya, Mungu awabariki sana.
Amina.
Hivi mmefurahi kweli leo kuwepo hapa?
Ndiyo.
Nina wasiwasi. Mama Dai amekuja amechelewa, nikajiuliza mamangu, vipi una furaha kweli? Kwa kweli ni mpango wa Mungu leo muwepo hapa. Mapenzi ya Mungu yafanyike jamani. Yatimizwe. Sasa sijajua kwa upande wa mwalimu wangu sasa yeye sijui, lakini naamini hata yeye ana furaha, si mnamuona jamani? Lakini singekuwa tayari ashamaliza. Basi ni mpango wa Mungu aendelee kuwepo hapa kutuhudumia. Nani angejua kwamba leo hii mngeimba hivi leo kanisani? Kwa hiyo mlitakiwa mwahudumie wale kule, kumbe leo mlitakiwa mtuhudumie sisi hapa.
Amina.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kuwaona mko hapa na tunazidi kuwaombea, mambo yatakapokaa sawa mtaenda.
Amina.
Mtaenda kwa ajili ya kuwatumikia watu wa kule wakapate kubarikiwa pia. Ni washukuru kanisa. Asante. Ni washukuru kanisa kwa wimbo ambao umeimba, wimbo wa zaka na sadaka, kwaya ya kanisa kwa ujumla ambayo imeimba kwa sauti ya kila mtu, yani uhalisia wa sauti wa kila mtu. Kwa hiyo mmeimba vizuri na kwa sauti za kuchangamka, nimefurahi sana. Na leo kwa kweli leo tangu nikimwona mtu akisimama hapa kuzungumza naona anahubiri somo langu. Kila mtu, mwalimu wa kwaya leo kashangaa shule ya Sabato ameimba wimbo ambao mimi kwa kweli nimeuchagua. Halo.
Yes.
Nikaona kabisa tayari kwamba anapita mle mle. Anapita wapi? Amepita mle mle. Na sikumwambia kama nitakuwa na wimbo huu, maana nimemwambia hivi sasa hivi. Kwa hiyo niwashukuru sana. Mdogo wangu pia alisimama hapa akasoma kitabu kile kile cha Mathayo. Kwa hiyo nikasema kwa kweli Mungu ni mwema. Mungu ana makusudi yake. Somo la leo lina kichwa kinachosema mitaji sita ambayo Mungu amempatia mwanadamu. Nimesemaje?
Mitaji sita ambayo Mungu amempatia mwanadamu.
Tutaangalia mitaji sita ambayo Mungu amempatia nani jamani? Si tayari mmeshalihubiri sasa. Kuna mtu anasema mbona mimi sijazungumza habari ya mitaji? Mmelihubiri. Kwa hiyo ni wapongeze wote kwa ujumla ambao mmekuwa pamoja katika kuhudumu, wale ambao mmesoma mada za uwakili, zaka na sadaka, Mungu awabariki sana. Wanakwaya, Mungu awabariki sana, mfike mbali ila tu msiende mkapotea. Mfike mbali ila msipotee, naombea kwa Mungu. Siku zote mwanadamu anapokuwa anasikia swala la mtaji, mara nyingi hata wewe hapo utakuwa sambamba na mimi kwamba wamekuwa akifikiria habari ya pesa, wamekuwa akifikiria zaidi habari ya nini jamani? Ya pesa. Yaani mtu anaweza akakwambia kwamba mimi sina chochote, siwezi kufanya kitu kwa sababu sina nini jamani? Sina pesa. Kumbe kuna vitu zaidi ya pesa ambavyo Mungu amempa mwanadamu. Kila mtu aliyeko hapa amepewa mitaji hiyo sita. Halo?
Yes.
Kila mtu aliyeko hapa amepewa, na mitaji inaweza ikawa ni mingi sana, lakini mimi nimechagua tu baadhi hiyo kwa ajili ya kuiwasilisha. Mitaji michache tu ambayo mimi nimeichagua, mitaji sita ambayo tutaichunguza kwa undani zaidi, tutaizungumza kwa undani zaidi, na baada ya hapo tutaweza kutawanyika. Kwa hiyo ni wakaribishe sasa tuweze kuomba ili kuendelea na somo. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa wakati huu ambapo umenichagua kuweza kusimama kusema na mkutano huu. Baba na Mungu wangu, ninakuomba sasa mimi ukanitumie tu kama chombo cha kunena maneno ambayo unatamani shauku wayasikie, washiriki hawa. Baba wa mbinguni, ukatusaidie sisi sote kwa pamoja, ukinihubiri mimi, ukiwahubiri na wanaonisikiliza, wanaonitazama. Baba wa mbinguni, na mimi nitatenda hivyo, kwa nimeomba kwa jina la Yesu, amina. Katika wimbo wetu ambao tumeimba, wimbo namba 9, anasema Muumbaji mfalme, vitu vyote ni vya nani? Ni vyako. Mimi sina chochote cha kukupa. Moyo wako wadai, upendo wako wadai moyo wa nini? Wa shukrani. Upendo wako wadai moyo wa shukrani. Wimbo huu kwa kweli nikiwa na huwa najifunza nyimbo, sijui kuimba, huwa najifunza kuimba na ni wimbo ambao huwa naupenda. Nina nyimbo chache ambazo nazipenda sana kwenye kitabu cha nyimbo. Wimbo namba 158 naupenda sana kwa sababu ya melody zake, lakini pia huu wimbo pia nao naupenda kwa sababu unaniambia kwamba kila kitu ni cha Mungu, mimi sina chochote. Sasa kama nilivyokwisha kusema kwamba somo langu mitaji sita ambayo mwanadamu amepewa na nani jamani? Amepewa na Mungu. Kila mtu huwa ana mafikirio yake kuhusu mtaji. Wengine huenda mbali zaidi kama nilivyosema kuhusu pesa, lakini mimi leo sina habari ya kuzungumzia mtaji pesa, ninazungumzia kingine kabisa. Na mtaji namba moja unaitwa mtazamo. Mwangalie jirani yako alafu mwambie mtazamo. Mtaji namba moja nini jamani? Sasa naomba mfungue Biblia twende pamoja sote kwa pamoja katika Mithali sura ya 23 fungu la 7. Fungu la 7.
La Mungu nasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe.
Asante sana. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo nafsini mwake, nionavyo nafsini mwangu ndivyo nilivyo. Unavyoona wewe nafsini mwako ndivyo ulivyo. Kwa lugha nyingine, mwanadamu hawezi kufanikiwa kwenye jambo lolote, liwe la kiroho, liwe la maisha, zaidi ya mtazamo wake. Mwanadamu hawezi kufanikiwa kwenye jambo lolote la maisha kama mtazamo wake si wa kufanikiwa. Mtu akisema ndani ya moyo wake kwamba mimi siwezi kuhubiri, atakuwa hivyo, hataweza kuhubiri. Maana ndani ya moyo wake anachokiwaza ni kushindwa. Mtazamo. Wakati upo sehemu ambayo unasema kwamba hakuna fursa, kuna watu wanakuja wanaziona fursa na wanazitumia na wanafanikiwa. Mtazamo. Hello. Wakati ambapo unasema wewe maisha ni magumu, siwezi kufanikiwa, kuna wenzako wanakuja wanaona kuna fursa za kufanya na kuweza kufanikiwa. Mtazamo. Je, mtazamo wako umekuwa ukiyachukuliaje mambo? Mtazamo wako unaweza kukuharibia maisha yako. Mtazamo wako unaweza kukutengenezea maisha yako. Mtazamo. Mtu kama ana mtazamo wa umaskini, hata leo hii umpatie milioni 10, milioni 20 keshi, ukirudi mwezi unaokuja hakuna hela. Ni kwa sababu gani? Mtazamo. Maana atakwambia sioni kitu cha kufanya. Kumbe ndani ya maisha yetu tumeathiriwa na mtazamo. Watu leo hii unaowaona wamefanikiwa katika maisha yao ya kila siku ni kwa sababu wana mtazamo wa kufanikiwa. Mtu yeyote ambaye unamuona leo kwenye maisha amefanikiwa, amepiga hatua, ana mtazamo wa kufanikiwa.
Je, unapopitia katika changamoto kwenye maisha yako unakuwa na mtazamo gani? Unakuwa unawaza nini? Fungua kitabu cha Warumi 12 fungu lile la pili. Unapokuwa unapitia changamoto zako katika maisha unakuwa na mtazamo upi?
Warumi 12 mstari wa pili nasema, wala usifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Ndiyo. Asante sana. Wala msifuate, Biblia yangu inaniambia wala msifuate kanuni za dunia. Kiswahili cha kisasa hii. Wala msifuate kanuni za nini? Za dunia hii. Mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kuna wakati mtu anapitia changamoto anamtukuza shetani. Anasali, lakini akipitia changamoto anamtukuza nani? Shetani. Anabaki anasema, nilifungua biashara, ukaja moto, ukawaka, ukaunguza biashara zangu, nimeshindwa kufanikiwa, mpaka sasa hivi maisha yangu ni magumu. Nililima ufuta, nililima mahindi, mvua kubwa zikanyesha, mahindi yangu yakasombwa yote, sijapata kitu chochote. Kwa kweli nimeumia sana. Lakini katika mtazamo huo huo unaweza ukamtukuza Mungu. Badala ya kulalamika na kusema kwamba maisha yangu yameharibika kwa sababu moto uliunguza biashara zangu, kwa sababu nililima ufuta ukaenda na maji, nililima mahindi yakaenda na maji. Una kitu cha kumshukuru Mungu katika hapo. Unaweza ukaibadili story ukasema, kwa kweli ninamshukuru Mungu, nilifungua biashara moto ukaja ukaunguza biashara yangu, lakini ninamshukuru Mungu mimi sikuwepo. Ninamshukuru Mungu mimi sikuwepo, maana ningekuwepo na mimi huenda leo nisingekuwepo. Hapo simemtukuza Mungu? Jamani, simemtukuza Mungu? Kuna watu leo hii wanakuwa na mitazamo, unajua mimi nilienda kwa mjomba, nikakaa miaka mingi, nikafanya kazi miaka mingi, lakini baadaye mjomba amekuja akanifukuza, sina kitu. Mjomba ameniharibia maisha yangu, shangazi ameniharibia maisha yangu. Nilikuwa nimejipanga mwaka huu nifanye jambo langu, lakini shangazi au mjomba akaniita akaniambia, mwanangu njoo tufanye jambo hili, lakini baadaye mjomba amenitimua na nimeondoka bila kitu. Anaanza kulalamika, na baada ya hapo anataka kuitumia hiyo changamoto kama sehemu ya kumfariji kwa nini ana maisha magumu. Anataka kuitumia changamoto hiyo imfariji, apate cha kuzungumza kwa watu ili wamuelewe kwamba huyu alikuwa na mipango yake katika maisha, ila ameharibiwa maisha. Sasa unajiuliza, mtoto wa kiume kabisa anasema hivyo, mimi nimeharibiwa maisha yangu na nani? Na mjomba. Nimeharibiwa. Kuna watu wameharibu maisha yangu. Unaweza ukaenda mbali zaidi ukajiuliza kwamba sasa huyu ameharibia maisha yake na ni mwanaume, au alibebeshwa ujauzito afu baadaye akatelekezwa. Maana anapolaumu hivyo mpaka unajiuliza nalaumu kwa nini? Lakini hata hivyo kuna wanawake ambao walizaa watoto wakatelekezwa, wanaendesha maisha yao, maisha yanaenda mpaka unajiuliza kwamba huyu yeye aliharibiwa maisha kivipi? Kanuni za dunia ambazo Paulo anasema dunia haifundishi unyenyekevu. Tugeuze nia zetu. Unapokuwa unabarikiwa kwenye jambo lolote, Nyenyekea. Ufanyeje? Nyenyekea. Lakini yanapokuwa yanatokea mambo ambayo ya kukuumiza moyo, badili mtazamo wako. Kila kwenye changamoto kuna mapenzi ya nani jamani? Ya Mungu. Sio kila changamoto haina kusudi lilo jema. Umefukuzwa kazi, ulikuwa unafanya kazi, ikatokea bosi kakwambia sasa mimi na wewe basi. Usianze kulalamika, mimi nilikuwa nafanya kazi wamenitimua. Mimi nilikuwa kwenye kampuni hii nimeitumikia miaka mingi, imefika kipindi wamenifukuza. Yatambue yaliyo mapenzi ya Mungu. Mungu ameona ya kwamba badala ya kuendelea kulipa mshahara, ameona uende ukaanzishe na wewe kazi yako. Mapenzi ya Mungu, ameona kwamba wewe huwezi kukua ukiwa kwa mtu, inatakiwa uondoke hapo ulipo uende ukafanye kazi ya kwako ili uweze kukua zaidi. Mtazamo, mtazamo. Dunia inafundisha kulipa kisasi. Paulo anasema mgeuze nia zenu mfanye nini? Upya. Upo ndani ya Kristo leo hii, haupaswi kulipa kisasi. Kitu ambacho umefanyiwa ni kibaya, kimekuumiza, mwambie Mungu, ninajua hii changamoto imekuja ili niwafahamu hawa watu wapoje. Halo? Tuko pamoja jamani? Au nimewaacha kidogo? Mtaji wa pili, maarifa. Halo? Nimesema nini jamani? Maarifa. Tufungue kitabu cha Hosea 4:6. Hili fungu linafahamika sana na watu wengi. Mtaji wa pili ni jamani? Naomba msomaji usome Hosea 4:6. Aliyepata asome jamani.
Nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Ndio.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami ninakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nimewasahau watoto wako.
Asante. Halo. Yes. Biblia hainiambii kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa pesa. Halo. Yes. Watu wangu hawaangamizwi kwa kukosa nini? Wanaangamizwa kwa kukosa nini jamani? Maarifa. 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 Mtaji wa kwanza ni nini? Mtazamo. Wa pili ni maarifa. Kwa nini maarifa? Kwa nini maarifa? Maarifa ndiyo yanayomwezesha mtu kufanya jambo kwa usahihi. Halo. Una mpango wa kulima mahindi, unatakiwa upate maarifa, upate utaalamu kwa watu ambao wanalima nini mahindi, waulize tunafanya fanyaje, changamoto zipoje, hii hali zinaruhusu. Ukilima mahindi kwenye ardhi ambayo inastahili kulimwa karanga, utaangamizwa. Najua Morogoro nyinyi mmebarikiwa, ardhi yenu unaweza ukalima chochote na kikastawi. Na niliposema habari ya kulima mahindi kwenye ardhi ya karanga, watu wanaweza wakashangaa. Lakini kule kwetu ukifika watakwambia hapa hii ardhi inafaa sana ukilima pamba, hii ardhi inafaa sana ukilima karanga. Lakini watakwambia utumie nini? Utumie mbolea. Unataka kuanzisha kilimo cha matikiti, lazima uwafate watu ambao wamelima matikiti, waulize, jamani, mnafanikiwa vipi? Usije ukalima matikiti kama unalima mpunga. Mwisho wa siku umetumia gharama kubwa, haujapata chochote, umeangamizwa, unabaki tu kulaumu. Mtu mmoja akasema kwamba mwaka huu nalima matikiti, na nikishalima matikiti namwambia kabisa Mungu anisimamie yaive vizuri, halafu ninunue madirisha haya mawili ya kanisani.
Akatumia mtaji wake mkubwa zaidi ya milioni 2, alafu akamweka mtu asimamie. Yeye akawa anamwagilia kwa simu, anapiga dawa kwa simu. Mbaya zaidi, aliyemweka hana maarifa ya kilimo hiki. Nafikiri nini kilichotokea? Na amesema, amemwahidi Mungu, ameweka nadhiri kwa Mungu, nitanunua madirisha mangapi? Mwisho wa siku hamna alichoambulia. Akapata 600,000 kwenye kuvuna kwenye milioni 2. Na alipopata 600,000, sasa yeye alijua anaweza akamlaghai Mungu afanye kazi yeye, yaani yeye atumie, yaani amwajiri Mungu amfanyie kazi. Baadaye alichokifanya kwa kweli, siwezi nikaingia mkenge, mtego wa shetani. Akasema mimi madirisha nafanyaje? Nayanunua. Akanunua madirisha, akapeleka kanisani, akajifunza kumbe ninatakiwa niwe na maarifa kwenye jambo lolote. Unataka kuanzisha biashara, umesimuliwa na rafiki yako, biashara hii ukiifanya utapata faida kubwa. Na wewe kutoka huko ulikotoka, mihemko yako, umeingia kwenye biashara, kimekulamba, umeangamizwa. Leo hii kwenye jambo lolote unalotaka kuliingia, lazima uwe na maarifa nalo. Leo hii kuna dini na si kila dini inamsogeza mtu karibu na nani? Na Mungu. Kuna dini ambazo zimeanzishwa kwa ajili ya maslahi ya watu. Mtu anakwambia wewe kalete mchanga wa shamba lako tuombee, halafu ufanikiwe zaidi. Hivi kweli jamani? Unaleta mchanga na anakwambia lete na sadaka. Unaleta sadaka, unampa, anaendelea kula na maisha, anaendelea kula maisha na mke wake na watoto wake, alafu wewe unalia njaa kila siku. Umeangamizwa kwa sababu hauna nini? Maarifa. Na maarifa anayetoa ni huyu tu, halo, ni Mungu pekee. Mithali 1 na lile fungu la 7 anasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Bali wapumbavu hudharau hekima na nini? Hey, hatusomi bado, hamjafika. Bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Neno la Mungu hufanya mwanadamu ashinde majaribu. Neno la Mungu humfanya mwanadamu afanye jambo kwa hekima. Si kila mtu ambaye ana elimu ana hekima jamani. Halo, ni Mungu pekee ndiye anayetoa hekima, na ndiyo maana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kwa kuwa wamenikataa. Umenikataa. Unapomkataa Mungu unakataa hekima yake. Unakataa nini? Hekima yake. Zaburi 14 fungu la kwanza anasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Watu leo hii hawataki kuabudu, hawana mpango na Mungu, wapo bize na harakati zao za maisha. Jana wakati natoka naelekea nyumbani, nikakutana na mtu mmoja ambaye tuliwahi kusali naye hapa, nikamwambia kesho tunaenda kanisani kusali. Akaniambia kesho kuna mnada, na mbaya zaidi mnada wa kesho hela ndo zinaisha. Kwa hiyo ni wewe chagua, ukiamua kwenda kanisani nenda, ila sisi tunaenda kupiga hela. Niambie tu kwamba unaweza ukapiga hela na usipate mafanikio, maana umeikataa nini? Hekima. Jana kuna tangazo lilikuwa linatembea, kuna video ilikuwa inatembea, kuna mtu mmoja msomi, meya wa jiji Mexico, ameoa mamba. Hapo huyu ana akili, ni msomi huyu, amefunga ndoa na nini? Nazungumzia mamba hawa wanaopita kwenye mto huu, sizungumzii mamba mwanamke. Hana maarifa, hana hekima ya Mungu. Ukikosa hekima ya Mungu, wewe ni sawa na hauna kitu chochote. Mtaji wa tatu ni hisia. Mtaji wa tatu ni nini jamani? Hisia. Hisia zako ni mtaji wako. Halo?
Yes.
Hisia zako ni nini jamani?
Mtaji wako.
Ni mtaji wako. Tusome Mithali 4:23.
Mithali 4:23. Neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Asante. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za nini jamani? Za uzima. Hisia. Unataka kuanzisha jambo, hisia zako zinakutuma nitafeli. Unataka kuanzisha nini jamani? Jambo. Unasema kwa kweli nikiingia hasara itakuwaje? Unafikiri utaanzisha? Hauwezi kuanzisha. Unataka kulima, hivi mwaka huu sijui mvua itakuwepo. Mwisho wa siku kilimo kinaisha, hisia zako unaendelea kubaki nazo. Hisia za kufeli kila wakati. Wewe unawaza tu mambo ya kufeli, ya kufeli, ya kufeli. Utawaza mambo ya kufeli mpaka lini? Hisia zako lazima hisia zako zisiwe negative. Waza positive. Na haukuwa mpango wa Mungu kujua haya mabaya. Mpango wa Mungu ulikuwa ni kujua nini jamani? Mema. Sasa wewe unaanza kuhangaika, oh, nikianzisha. Yaani watu waliofanikiwa ni watu ambao walianzisha mambo, walipofeli wakajifunza, wakafanya bora zaidi. Iwe kwenye jambo la kiroho au jambo la maisha, walipofeli walirudi, wakajifunza, wakafanya yaliyo mazuri zaidi. Mithali 10:24.
10:24.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao.
Wenye haki watapewa nini jamani? Yaani wewe unachokiogopa ndicho kitakachokutokea. Si ulikuwa na mawazo ya kushindwa? Unachokiogopa kinakutokea. Kuna msemo mmoja wanasema huko duniani, wanasema aliwazalo mjinga ndilo litakalomtokea. Unapotaka kufanya jambo lako lolote lile, acha kuwaza kuogopa, acha kuogopa. Moyo wako uzuie kuwaza kuogopa. Sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, nikianzisha biashara ikifa je? Nikianza kulima nisipovuna je? Wewe unaanza kuwaza tena mambo mengine ambayo sasa ukiendelea, mbona hauwazi? Nikiendelea kukaa hivi itakuwaje? Mbona hauwazi hivyo? Kwa hiyo lazima mwanadamu awe na hisia chanya. Wivu, chuki, hasira vinaweza kuharibu maisha ya mtu, maisha yake yote. Umeona tu watu wamesimama wanaongea, amesimama na mke wangu sijui atakuwa anaongea nini. Amesimama na mume wangu sijui atakuwa anaongea nini. Mwisho wa siku unasema ngoja nimwache huyu. Unamwacha, kumbe Mungu alikupa huyo huyo. Hello?
Yes.
Una jambo ambalo unafanya, ishikilie na uwe na hisia chanya za kufanikiwa. Hello?
Yes.
Jambo la nne au mtaji wa nne, kama unaandika, andika imani. Hello?
Yes.
Si mnaona mpaka sasa sijazungumza habari ya pesa jamani? Au nimezungumza habari ya pesa? Sasa si kumbe tunaweza tukafanya mambo yetu vizuri kabisa. Yaani kama hii mtaji hauna, hata kama uwe na pesa ni ngumu sana kufanikiwa. Lazima uwe na imani, na jambo lolote halianzii na mtaji wa pesa, linaanza na kile unachoamini. Jambo lolote unaloliona hii sasa hivi limefanikiwa katika ulimwengu wa macho, lilianza katika ulimwengu wa kiroho. Hello?
Yes.
Yaani kama unaona hili kanisa limejengwa, hawakuanza hivi. Watu walianza kuwaza wapi?
Wakasema tutafanya hivi, tutatengeneza kibweta hiki, tutafanya hivi, tutaezeka hivi, tutaweka mbao hivi. Halafu mwisho wa siku ikawa watu wamejenga magorofa, wamefanya mambo makubwa, si kwa sababu walikuwa wanayaona. Walianza kuwaza kwanza. Walianza kufanyaje? Waibrania 11 fungu lile la kwanza. Naomba msomaji usome. Fungu la kwanza.
Nasema basi imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ndio. Jamani, imani ni kuwa na hakika na mambo yafanyaje? Ni bayana ya mambo yasiyo
Yatarajiwayo yasiyoonekana.
Jamani, hii nimeshika nini? Kuna wengine hawaijui. Nimeshika nini jamani? Jamani, hii si ni imani? Jamani, hii si ni imani? Hii hamuamini kwamba hii ni maiki?
Naamini.
Mnaamini? Si ni imani sasa? Eh?
Ndio.
Jamani, wangapi wananiunga mkono hii ni imani? Kwenye kunyosha mkono watu waoga. Nasema naweza nikanyosha mkono nikaumbuka. Jamani, hii sio imani. Halo? Hii sio nini jamani? Rudia hilo fungu linasemaje?
Imani.
Eh? Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyofanyeje?
Yasiyoonekana.
Sasa hii inaonekana. Tunatarajia nini tena hapo? Si tunatarajia tu mtu azungumze, tusikie sauti yake. Kuna imani tena hapo? Rafiki yangu vipi?
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Sasa kwa hiyo jambo lolote unapotaka kulianzisha lazima ulione kwanza ndani ya roho yako, lazima ulione kwanza ndani ya moyo wako. Unataka kujenga nyumba, hakikisha unajenga kwanza ndani ya roho yako nyumba. Roho?
Yes.
Yaani unaijenga nyumba, unakadiria kwamba najenga nyumba ya vyumba vingapi? Vitatu. Unaanza kutembea humo kwenye nyumba, unaingia chumba cha kwanza, unaingia chumba cha pili, unatoka, unakuja sebuleni, unakaa, unazungumza na watoto wako, unaambia wanangu, tufanye ibada. Wangapi wananielewa kidogo? Unaambia watoto njooni tufanye ibada, wakati huo hata tofali moja hauna. Hiyo ndiyo imani.
Amina.
Mwaka huu nitafanya 1, 2, 3, wakati huo hauna. Hiyo ndiyo imani. Unaambia watoto, kwa kweli mwaka huu tutafanikiwa. Watie moyo watoto, mtie moyo mume wako, mwambie mwaka huu utafanya mambo mazito, utafanya mambo makubwa. Mtie moyo mke wako. Lazima uwe na imani. Lazima uwe na nini jamani? Na imani. Unawaza mafanikio, lazima uwaze kimafanikio fanikio. Unapowaza hivyo, lazima uanze kufanya kazi. Unataka kuoa, unataka kuolewa, muoe kwanza mke wako, muoe olewa kwanza na mume wako ndani ya nini? Ya moyo wako. Anza kufikiria, mke wangu huyu anakuja, huyu ananikaribisha chakula, huyu chakula mezani hicho kimetengwa, ananiambia mume wangu, karibu chakula nimekuandalia. Unaanza kula kwanza wapi?
Kwa imani.
Sasa unataka mpaka umuone.
Ndio.
Halo? Hey! Unaanza kumuona mume wako huyu anatoka kazini anarudi, unampokea kwa imani.
Ndio.
Kwa nini jamani?
Kwa imani.
Kwa imani. Yaani wakati huo hata haujui mchumba anatoka wapi. Una nini? Una imani. Kwa hiyo hatuwezi kufanikiwa zaidi ya imani zetu, na Mungu ni mwaminifu, kampa kila kitu, na amesema wale ambao wana imani, ambao hawazi mambo ya kuogopa, atawapa matakwa yao. Warumi 12:3, nisomee hapo. 3.
Warumi 12:3, neno la Mungu linasema
Ndio.
Sema, kwa maana kwa neema niliyopewa,
Ndio, kwa neema niliyopewa.
Namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Ndio. Halo.
Yes.
Kila mtu amegawiwa kiasi cha makande. Cha nini jamani? Cha imani. Mimi na wewe tumegawiwa kiasi cha imani. Mwanzilishi wa imani ni Mungu. Na ndiyo maana akasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini jamani? Cha maarifa. Sasa wewe umemkataa Mungu, utapata wapi maarifa? Utapata wapi imani? Utapata wapi imani? Kwa hiyo lazima tukafanye kazi, na tunapofanya kazi tuwe na imani. Kwenye mambo ya kiroho, unapokuwa unamuomba Mungu, anasema amini, umepokea. Kwani umekwisha pokea ukisema umeamini? Umeona live? Si unaamini tu, na ukiamini utapokea.
Amina.
Halo, mtaji wa tano.
Yes.
Mtaji wa tano ni mtaji uwezo. Nini jamani? Potential capital. Uwezo. Nini? Uwezo. Huwezi kufanya jambo likafanikiwa kwa ukubwa kama huna uwezo nalo. Kila mtu ana uwezo wa kuzaliwa nao ambao Mungu amemwekea. Tambua kipaji chako, kigeuze kuwa kipato, lakini epuka kufanya mambo kwa mashindano na majivuno, utafanya nje ya uwezo wako.
Amina.
Unaweza kweli ukawa na uwezo, uwezo ulio nao unapokuwa unafanya jambo lolote. Ukifanya jambo kwa mashindano hauwezi kwenda popote, maana utamuona huyu kanunua kitenge kutoka Zambia, na wewe ukasema mara hii mimi nakitoa kwa Farao Misri. Natoa kitenge wapi?
Yesu.
Misri. Uwezo huo unao? Uwezo huo hauna. Kubaliana na hali halisi ulio nayo. Ukishakubaliana na hali halisi ulio nayo kwa wakati huo, utafanya mambo yaliyo sahihi. Utafanya mambo yaliyo sahihi. Kila mtu amepewa uwezo na Mungu. Halo, naomba nisomee Kutoka 31 fungu la kwanza hadi la 5.
Yes.
Tuone Mungu huyu.
Kutoka 35.
31 fungu la kwanza hadi la 5. Kutoka 31 fungu la kwanza hadi la 5. Ndiyo.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote.
Yes. Ndiyo. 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 Yes. Ndiyo. Ndiyo. Unajua ukiishia kusoma hivi hivi tu kaondoka, unaweza usielewe kitu. Halo?
Yes.
Sasa twende pamoja na mimi. Anasema Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli. Nani jamani huyu anasema?
Bezaleli
Anayesema ni nani?
ni Bwana wa Yesu.
Mungu anamwambia Musa, angalia, nimemuita kwa jina lake. Kumbe Mungu anatujua. Halo?
Yes.
Anatujua kwa jina. Alafu cha ajabu kingine anasema mwana wa nani? Mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda. Mungu anakujua wewe, babu yako, sina nani yako na kabila lako. Nimemuita fulani bini fulani, mjukuu wa fulani wa kabila fulani. Amemuita, anasema nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina.
Amesema amemjaza nini? Hekima na nini?
Maarifa na ujuzi.
Kumcha Bwana ni nini jamani?
Chanzo cha maarifa.
Nimempa. Kumbe Mungu anatupatia haya maarifa. Amempatia kwa ajili ya nini sasa? Fungu lile la 4, nimempa haya maarifa ili aibuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa ujuzi na wa shaba. Yaani kumbe kazi ambayo unayoifanya kwa ustadi mzuri ni Roho wa Mungu huyo yuko ndani yako, ambayo Mungu ameiweka humo, sio ujanja wako.
Na amina.
Unajua wakati mwingine watu huwa wanafikiri tu anayepewa Roho wa Mungu ni mhubiri. Mtu anapewa, yani anaamini kwamba nikiwa kanisani tu labda ndipo kwenye uwepo wa Roho wa Mungu, nikiwa naomba tu labda ndipo kwenye uwepo wa Mungu. Kumbe hapa kanisani ni sehemu ya kuja kukutana, lakini Mungu wetu kila mahali kwenye kazi zetu ametupa ujuzi. Ujuzi aliyotupatia tumfanye. Huyu jamaa alikuwa ni mtengeneza mahema, mahema ya kukutania. Mungu anasema nimemjaza roho yangu. Wakati wa kulima, unapokuwa unalima mashamba yako na analima vizuri, ni Roho wa Mungu amekuongoza.
Ndio.
Unapokuwa unaendesha bodaboda, unaendesha, unafanya hiki, unapambana na ajali, unanusurika, usiseme machale yako. Ni Roho wa Mungu alikuongoza, pita huku, hautapata ajali.
Amina.
Mungu anapokupa kazi anakupa na ujuzi. Unapokuwa unafanya biashara, unawahudumia wateja, baadaye wanaenda wanarudi, usijisifu, mimi najua kuongea, mimi najua kufanya hiki. Ni Roho wa Mungu aliyeko ndani yako.
Amina.
Mimi ninafanya jambo hili kwa ustadi mzuri na watu wananisifia ninaweza. Usiinue kichwa, usipandishe mabega. Ni Roho wa Mungu anafanyaje?
Anakuwezesha.
Kipo ndani yako, ndiye anayefanya hiyo kazi. Anasema na kukata vito kwa kutiwa mahali na kuchora mti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Kwa hiyo kumbe kazi yoyote ambayo utakataka kuifanya, Mungu atakupa ujuzi, atakupa maarifa, atakupa hekima. Maana kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Vitu vyote ni vyako. Mimi sina cha kutoa. Upendo wako wadai moyo wa nini?
Shukrani.
Wa shukrani. Taji wa mwisho, uaminifu. Naomba msomaji usome Luka 16:10 hadi 12.
Luka
16:10 hadi 12.
Luka 16. Sema,
Ndio.
aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Ndio. Ndio.
11. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amani mali ya kweli?
Amana, amana.
Amana mali ya kweli. Na mbili, na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe?
Asante sana. Uaminifu. Unataka kufanikiwa, lazima uwe mwaminifu. Hauwezi kufanikiwa kama wewe sio mwaminifu. Leo hii kuna watu, yaani wewe unapokuwa unalia maisha magumu hapa Mwaya, kuna watu wana mitaji mikubwa, wanatafuta nani wampatie, akauze arejeshe. Lakini Wasabato wangapi leo hii ukiwapa watarudisha? Ukiwapa wanasema Bwana akubariki. Baada ya kusema Bwana akubariki, kifuatacho haonekani, haonekani. Huwezi kufanikiwa. Anasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Kama wewe ni mwaminifu kwa shilingi 10,000 utakuwa mwaminifu hata kwa milioni 1.
Lakini kama hauna uaminifu hauwezi. Juzi kati hapa kuna dogo alinipigia simu. Unajua kiukweli mimi sifurahii sana kufanya kazi na vijana wa Kisabato. Halo?
Yes.
Ni bora nifanye kazi na nani? Na mpagani. Ataheshimu. Aliponipigia simu akaniuliza, kapewa na mtu wa huku namba. Nasema naongea na mzee wa kanisa fulani. Nikamwambia yes, ndio mimi. Ninatafuta kazi uniangalizie hapo kama nitapata. Nikamuuliza wewe ni dini gani? Akasema mimi ni Msabato. Sawa. Nikamwambia tu jambo moja, vijana wengi wa Kisabato hawapendi kufanya kazi, wanapenda kuvaa na kuchomekea. Unaniahidi nini? Akasema mimi ninakuahidi nitafanya kazi vizuri. Nikamwambia lakini pia sio waaminifu wengi, ni wachache sana walio waaminifu. Wale watu ambao tulitarajia tuwaone ni waaminifu, ni mfano kwa jamii, sio waaminifu, ni wadhulumaji, ni matapeli. Halafu wapo wanasali, ni wadhulumaji, ni wezi, halafu wanafanyaje? Wanasali. Tabia ya ajabu kabisa hii. Akaniambia kwamba naomba nikuhakikishie kwamba nitafanya kazi vizuri kwa uaminifu mkubwa. Nikamwambia kwa kweli kwenye kazi zangu ukileta shida sitakuangalia wewe unasoma Wakorinto, unasoma Wagalatia, nitakufunga. Maana ukitaka kuharibu utaharibu maisha yangu. Sasa si anajua wewe ni mtu wa Mungu, hautamfanya chochote, na naweza yaani akikuibia wewe mgogoro utabaki yeye na nani? Na Mungu. Wewe ashakuumiza, na anaweza akamalizana na Mungu alafu akaenda wapi? Mbinguni. Yaani mpaka unajiuliza kabisa, halafu huyu mtu na anasali nini? Mtu leo hii umeweka kwenye duka la mtu unaiba, umeweka kwenye mashamba ya mtu kuyasimamia, mazao yamefika wakati wa kuvuna, unamwambia mwenye shamba kwa kuwa yuko mbali, mwaka huu ni mgumu. Umepata ndonga 10, unamwambia tumepata ndonga 6. Na kwa kuwa na yeye hana uzoefu, anasema mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana, tunashukuru hata kwa hicho. Halafu naona jisifu nimempiga. Halafu kesho natuletea zaka na sadaka wapi? Ya wizi. Halo, inaumiza sana. Na watu, yani katika yote niliyozungumza, ukikosa hili jambo umeisha vibaya mno. Umeisha vibaya mno. Kwa nini mtu hivyo? Anasema kama umeshindwa kuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, nani atakupa amana? Mali ya wapi? Ya kweli. Yaani wewe umeshindwa kuwa mwaminifu katika nyumba ambayo umepanga. Yaani nyumba unaiangalia kufanya usafi hutaki, yaani matandabui yametanda kila kona, yaani nyumba imekuwa ya hovyo, nyumba inapata unyufa hata kusema usemi. Nyumba umepewa unachora chora kila sehemu unaharibu. Unategemea upewe nyumba ya kwako? Unategemea uende mbinguni? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa yenu wenyewe? Umeshindwa kuwa mwaminifu kwenye mali yako ya mtu mwingine, unataka upewe tena na mali ya mtu uharibu? Yaani wewe unaishi hapa, alafu mwisho wa siku anakwambia, mimi kwa kweli hapa nimeondoka, bosi mwenyewe alikuwa anazingua tu, nimeachana naye, wewe mimi ni mwaminifu. Anakuja kwako tena anaharibu. Unajua hadi mimi kufikia kuchukia wa vijana wa Kiadventista kufanya nao kazi, niliwahi kuleta mfanyakazi ambaye alitoka kwao ni shemasi, nikampangishia chumba, nikamnunulia godoro. Nimetoka nimeenda mnadani, kijana ametoroka na ameiba godoro. Kuja kufuatilia anasema kwamba kazi ni ngumu, kwenda mnadani mimi siwezi. Si unataka kazi gani mwanaume? Vijana niwaombe sana, tufanye kazi kwa uaminifu. Ukiaminiwa na mtu aminika.
Amina.
Maisha haya tunayatoa kwa watu, halafu asije akakudanganya mtu anakwambia mimi kuajiriwa kwa kweli, mimi kwa akili yangu hii unaniona mimi wa kuajiriwa na mtu? Wewe una akili gani wewe? Eti yani mimi unaniona mimi akili yangu ya kuajiriwa na mtu, mimi nakaa nasubiri mshahara mwisho wa mwezi, mimi huyu? Ha, una nini wewe? Yaani niwaambie kitu, unapokuwa unaajiriwa kwa mtu, tunajifunza maarifa ya kufanya jambo ili baadaye hata wewe ukijitegemea ukafanye kwa uzuri. Lakini imekuwa leo hii ni ajabu, unaweza ukasema maneno kama haya, mwisho wa siku watu wanaanza kuulizana, yeye huyu anazungumza hivyo kwa mamlaka gani? Anazungumza hivyo kwa maana ipi? Yeye ni nani? Sasa tusiambizane, lazima tuwe waaminifu, na kama tunataka mafanikio lazima tukae waaminifu. Na watu wamebaki tu maskini, wengi wamebaki tu kulaumu. Unajua kumcha Mungu. Mtu akisha kuwa na mali hawezi tena kumcha Mungu. Nani alikudanganya? Umaskini ndio kumcha Mungu? Waovu tu hao wanaona ni waovu tu hao wenye pesa, waovu tu. Kazi yako wewe kulaani tu. Aliyekupa, unasemaje? Aliyekupa wewe kaninyima mimi. Kwa hiyo Mungu kakunyima. Si maana yake ni hivyo? Aliyekupa wewe kaninyima mimi. Kwa hiyo Mungu wewe kakunyima. Na Mungu amesema katika Warumi 12:3, kila mtu amempa nini? Imani, aombaye hatapewa. Sasa naomba ni nukuu chache hapa katika kitabu cha mashauri juu ya uwakili. Kurasa wa 78, tunapoenda kufunga na ukurasa wa 81. Anasema utajiri ni talanta iliyokabidhiwa. Wafuasi wa Kristo wasidharau utajiri, waone kuwa ni talanta inayotolewa na Bwana. Kwa kutumia kalama za Mungu kwa hekima watafaidika milele, lakini lazima tujue ya kwamba Mungu hatatupatia tuzitumie kwa njia zisizofaa, kuzitoa na kuziuza kama tupendavyo. Tusitumie mali kwa choyo au kuzitumia kwa kujifurahisha. Kufanya hivyo si haki mbele za Mungu au kwa wanadamu wenzetu, na mwishoni inatuletea taabu na mashaka. Jamani, utajiri ni talanta anayotoa nani jamani? Mtu asifanyaje? Asiudharau utajiri. Jamani, utajiri sio chanzo cha uovu. Unajua watu huwa wanasoma yule jamaa aliyeambiwa na Yesu, kauze mali zako zote alafu unifanyeje? Unifuate. Jamaa akasema, hii sasa mbona ngumu sana. Watu wakasema huyu jamaa si hakuwa na Mungu. Matajiri hawana Mungu. Ni kwamba yule jamaa Mungu wake ilikuwa ni mali. Yeye alikuwa anaabudu mali zake. Ulimwengu humpenda tajiri na kumhesabu kuwa ni mtu mwenye thamani kubwa kuliko masikini aliye mwaminifu. Halo? Ulimwengu unamtambua tajiri. Unafanyaje? Unamtambua tajiri. Sasa wewe nani anayekutambua? Mimi nani anayemtambua? Tukatafute hela. Alafu unasema kabisa, yaani wewe katika mazingira, unajua mazingira haya, safiri safiri ukienda Dar es Salaam na miji mingine, ndipo utagundua kwamba kuna watu wanatafuta hela. Alafu kuna sisi tunacheza. Anasema kupata amani si dhambi. Biblia haimlaumu mtu kwa sababu ni tajiri, wala haisemi kuwa tajiri ni chimbuko la uovu wote. Badala yake maandiko yanasimama kuwa Mungu atoaye uwezo wa kupata utajiri, na uwezo huu na talanta iliyo nzuri kama ikitolewa kwa Mungu na kutumiwa kuendeleza kazi yake. Biblia hailaumu uwezo wa ubongo na ubingwa, maana hivi hutokana na hekima itokayo na Mungu. Utajiri sio chanzo cha uovu jamani. Kama kuna mtu anafikiri pesa ni chanzo cha uovu, tubadilishe mtazamo. Halo, tukatafute pesa. Tubadilishe nini jamani? Mtazamo. Mchana wa leo, je, mtazamo wako umeyumba? Je, mtazamo wako umeharibika? Kujifunza neno la Mungu kumepoa? Je, hisia zako zimejeruhiwa na watu? Wakati mwingine mtu anasema mimi kwa kweli sitasali kanisa lile kwa sababu fulani alinijeruhi.
Na niwaombe watu mnaofanya kazi na vijana, walipeni mishahara. Yaani mtu hana hata likizo, maana hiyo sio ajira rasmi, halafu namdhulumu. Maana yake nini? Mlipe mshahara wake mtu, usijeruhi hisia zake. Mchana wa leo niwaombe ndugu zangu, kuna watu wengi kanisani ambao wanaonekana wazima kwa nje, lakini ndani yao wanaonekana wamekata tamaa, wamechoka na maisha, kwa sababu walionewa, kwa sababu walijeruhiwa, kwa sababu waliwaamini watu kupita kiasi wakawaumiza, kwa sababu wanapitia changamoto ngumu na mateso ndani ya maisha yao, wamepoteza imani hata kwa wapendwa wao. Mchana wa leo, leo sio siku ya hukumu, ni siku ya kurejesha kile kilichoharibiwa, ni siku ya kurejeshewa kile kilichopotea. Niwaombe, kama ombi lako ni kuhakikisha hii mitaji, hili somo lililosikika kwetu ukalifanyie kazi na likusaidie katika maisha yako, naomba simama pamoja na mimi. Mungu yupo kwa ajili ya kuturejeshea matumaini yetu, yupo kwa ajili ya kuhakikisha maisha yetu yanabarikiwa, kazi zetu zinaenda kubarikiwa. Mchana wa leo ni muombe mchungaji pite mbele hapa, haje atukabidhi mikononi mwa Bwana. Wakati anaomba, hakikisha pia na wewe unajiombea. Chunguza maisha yako, ni wapi ambapo umeteleza, ni wapi ambapo umeenda kinyume. Huenda umedhulumu mtu, huenda umekuwa sio mwaminifu, huenda umekuwa tu tapeli. Sio mpango wa Mungu uwe tapeli. Mchana wa leo tutajikabidhi mikononi kwa Mungu atusaidie kututengeneza tena upya. Leo sio siku ya hukumu, ni siku ya kutengenezwa upya. Pastor, karibu sana.
Kabla sijaomba, na jambo ambalo nimeguswa na Roho ambalo natamani kuliwasilisha mbele za Bwana, kupiga hatua moja tu mbele na kwenda kuomba. Kuna jambo nimeguswa, ndio maana nimesimama. Haujasimama kwa sababu amesema tusimame. Kuna jambo limekugusa kupiga hatua mbele ambalo natamani Bwana ashughulike nalo. Siwezi nikarudia kuhubiri, ila Bwana amezungumza na wewe jambo fulani, natamani ashughulike nalo mchana wa leo. Tutasogea mbele. Asante kwa kuelewa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunaitukuza jina lako masaa haya mchana. Asante kwa upendo wako mwingi na rehema zako na neema zako nyingi juu ya maisha yetu. Hata mchana huu Yesu umezungumza ndani ya mioyo yetu, tumesikia sauti yako na watoto wako tumepiga hatua mbele kwa sababu tumesikia sauti yako na mguso wako wa pekee. Wakati fulani tumekuwa na mitazamo mbuku na mtazamo hasi na mitazamo ambayo tumekuwa tukijinenea mabaya na wala sio mema tena. Tumevunjika moyo na kukata tamaa katika utafutaji wetu wa riziki, katika maisha yetu ya kiroho tumevunjika moyo, katika ndoa zetu tumevunjika moyo na kukata tamaa, na shetani amefanikisha kutua kimya kimya. Tunaonekana wenye kuchangamka nje, lakini ndani tumejawa huzuni na simanzi. Mchana wa leo Yesu, pokea roho zetu na mioyo yetu, katupatie mioyo ya kuchangamka ndani, na hatimaye matokeo makubwa yakaonekana nje. Waponye watoto wako ambao wamejeruhiwa, tumeumizwa, tumeumizana. Mungu wetu wa mbinguni, kapokee majeraha ya watoto wako na kuyaganga na kuwapatia nguvu tena ya kusonga mbele katika maisha haya ya kiroho. Lakini miongoni mwetu kuna watu wamefika mahala wakakata tamaa katika biashara zao, wameumia, wamekata tamaa, wamekula losi, wamepata hasara, na hata hawajui mwaka huu unavyoenda kuisha. Lakini Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu utupaye matumaini, tujaze nguvu, tujaze imani, hatimaye tukasonge mbele katika nguvu mpya, tukasonge mbele katika mtazamo mpya tena, tukikuamini wewe na kutumainia wewe katika kazi yetu ya mikono.
Amina.
Tukikutazamia wewe na kukutumainia wewe katika maisha mapya ya kiroho. Endelea kutusaidia na kupokea mizigo mizito iliyo kwa watoto wako, na mchana huu kila mmoja wetu akahisi wepesi. Samehe mahala ambapo tumepungukiwa imani na kunena yasiyofaa, na hatimaye tulijikuta tunamuinua shetani na sio tena katika maisha yetu.
Amina.
Katusamehe Mungu wetu wa mbinguni, katujaze tena Roho wako Mtakatifu, Kadhihirishe karama na nguvu ambazo umewekeza ndani yetu. Katika hizo Yesu tukafanikiwe katika mambo yote.
Amen.
Katika hizo Yesu familia zetu zikaweze kupona kiuchumi na kiroho. Katika karama hizo Yesu na uwezo huo, utukufu na heshima vikakurudie wewe Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni. Patie kibali mnenaji wa siku ya leo, bariki yeye na nyumba yake, patie tena siku nyingine nafasi ya kuzungumza kwa ajili ya wokovu wake na sisi pia, na hatimaye kanisa lako likazidi kujengwa kiroho na kiuchumi na kijamii. Utakapokuja Yesu mara ya pili, sote tukawa pamoja nawe katika ufalme wa mbinguni.
Amina.
Asante Yesu kwa sababu ni mwaminifu na sikia na kutenda. Tunaomba kwa jina la Yesu. Amina.
Amina. Bwana abariki sana.